Asante. Hapa tuko eneo la Njiro. Tunafanya zoezi la kutambua ambao wanatuibia maji yetu, na kama waziri wa maji alivyoagiza, kama ulikuwa mnaangalia kwenye vyombo vya habari, amesisitiza Tanzania nzima kuhusu upotevu wa maji ambao tunaita kwamba ni NRW, Non Revenue for Water. Kwa hiyo sisi Mamlaka ya Maji ya Arusha tumeanza hili zoezi kwa kasi kubwa, na kabla ya waziri hajatangaza tulishawatangazia wananchi wa jiji la Arusha kwamba once kama unajijua kwamba una maji ambayo umeunga bila kufuata utaratibu, tafadhali jitokezeni katika ofisi yetu, tutatoa msamaha. Na vile vile waziri wa maji amerudia tena kwa kipindi cha siku 14 watu wajitokeze kama wanajua wameunga maji bila kufuata utaratibu, wataweza kupewa msamaha kama mtu atajitokeza ofisini na kusema kwamba jamani, na maji ambayo nimejiungia bila kufuata utaratibu. Lakini kama tukikukamata bila wewe kujitokeza, adhabu kali itachukuliwa dhidi yako kwa kufuata sheria za nchi yetu. Na ninaomba wakazi wa jiji la Arusha, kama kweli mnajijua kwamba baadhi ya watu ambao sio waadilifu wachache, jitokezeni kutoa taarifa za maunganisho ambayo sio ya halali. Na tunaomba kwa wale ambao wana taarifa za watu ambao wamejiunganishia maji bila kufuata taratibu, wafike ofisini watupe taarifa hizo. Sisi tunatoa motisha ya shilingi 100,000 papo kwa papo. Na unavyotoa taarifa hatutakutaja kwamba fulani ndio katupa taarifa kwamba eneo hili linaibiwa maji. Kwa hiyo naomba wakazi wa jiji la Arusha tupeane ushirikiano, kwa sababu mtu wa namna hii anavyojiunganishia maji bila kufuata utaratibu anasababisha wenzake wasipate maji, kwa sababu anatumia maji bila kuwa bila kufikiri kwamba atalipa bili kubwa. Kwa hiyo ni kwamba anayaacha yanatumika holela holela. Kwa hiyo naomba wakazi wa jiji la Arusha tupeane ushirikiano ili tuweze kumaliza tatizo hili.
Naitwa CPA John Ndetiko, meneja huduma kwa wateja. Kama ambavyo ameshasema mkurugenzi, tuko kwenye operation ya kubaini wanaotumia maji kinyume cha utaratibu. Kwa hiyo hii zoezi lililofanyika sasa hivi ni katika muundo huo huo kwamba tunapita nyumba kwa nyumba. Sasa wito wangu ninaotoa kwa wananchi, tunapofika kwenye eneo lako, tunaomba utoe ushirikiano. Usihitaji tukatumia nguvu ya ziada kuita polisi, kuita nini. Utoe ushirikiano ili tukague nini kinachoendelea hapo. Katika operation tuliokuwa tunazozifanya, tumesha wabaini wateja kama 50 wanaotumia maji kinyume cha utaratibu, na wale ambao wamekiri tumewapa adhabu ya kufidia huduma ya maji ambayo wametumia, na gharama ambazo tumeisha zitoa ni milioni 76 kama gharama wanazotakiwa kufidia, lakini wameomba kulipa kwa awamu kwa awamu. Kwa hiyo tumeshapokea milioni 25 na hizo nyingine wataendelea kulipa kwa awamu 4-5 zitakuwa zimekamilika. Sababu tunazifanyaje? Tunaona ni jinsi gani ulikuwa unatumia maji alafu ghafla yamepungua. Yaani kile kiwango chako cha bili sio kile ulichokuwa unapata nyuma. Kwa hiyo tunaanza kufanya calculation hapo katika kipindi mpaka kipindi ambacho tumekukamata, kama ni miezi 6 au 7 tunazidisha hivyo. Kwa hiyo jumla yake tumepata milioni 76 na kati ya hizo milioni 25 zimeshalipwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.